Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na klabu hii kuweza kukamilisha usajili wa nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Ghana, ambapo mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Augustine OKRAH Magic, ambapo mchezaji huyu tunashuhudia aliwahi kupita katika klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2022 2023, na tunashuhudia katika dirisha hili kubwa la usajili lililomalizika kuingia msimu mpya 2023 2024, Simba waliweza kuvunja mkataba wa mchezaji Augustine OKRAH, huku sababu zikitajwa kwamba majeraha ya mara kwa mara ndiyo ambayo yaliweza kumuondosha mchezaji huyu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie, mara baada ya kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba tarehe 13 Julai, basi tarehe 7 Septemba alijiunga na klabu ya soka ya Bechem United ya pale nchini kwao Ghana, na mara baada ya kujiunga na Bechem United amekuwa moto wa kuotea mbali. Ni hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanaimbwa kweli kweli kunako nchi ya Ghana. Sasa habari kufikie ni kwamba nyota huyu kwa sasa yupo visiwani Zanzibari akitarajia kuungana na wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kuitumikia klabu ya soka Yanga kunako michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Augustine OKRAH, za ndani kabisa ni kwamba mabosi wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kumfuatilia winga huyo, ambapo kwa sasa rekodi zinaonyesha kunako ligi kuu ya nchini Ghana, betPawa Premier League, ameweza kucheza michezo 16. Katika michezo 16 ni michezo 14 ambayo alifanikiwa kuanza, huku dakika ambazo amecheza kwa kila mechi moja ni dakika 80. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine katika mechi hizi Augustine OKRAH Magic amefunga magoli 9 na kuweza kutoa assist 2. Kwa hiyo amehusika katika magoli 11 kati ya magoli 23 ambayo Bechem United wameshinda katika mechi zao ambazo wameweza kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa tegemeo katika kikosi cha Bechem United. Kwa hiyo Yanga wameweza kuvutiwa na uwezo wake na namba zake, na ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa nyota ambao waliweza kucheza michuano mikubwa ile ya ligi ya mabingwa akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo wanaamini uwezo wake na uzoefu wake basi utaweza kuifanya Yanga hususan katika eneo la pembeni kuwa moto zaidi. Augustine OKRAH Magic anasifiwa kwa kuwa na kasi na ni mchezaji mwenye ufundi wa hali ya juu. Kumbuke kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao Simba walicheza dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezaji huyu OKRAH aliweza kufunga goli, yani aliweza kuifunga Yanga akiwa Simba. Kwa hiyo Yanga wameweza kuvutiwa na uwezo wa nyota huyu wakiamini kwamba atakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu tayari amewasili visiwani Zanzibari, na huko Ghana alipotoka ameacha balaa zito, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye ameongoza kutajwa man of the match katika mechi nyingi ambazo ameweza kucheza. Amecheza mechi 16 kama tulivyokuambia hapo awali, na ameweza kuibuka man of the match katika mechi 8, ikionyesha kwamba alikuwa na mchango mkubwa wa upatikanaji matokeo kwa klabu ya soka ya Bechem United. Na mchezaji huko sasa yupo fiti 100%, hana majeraha ya hapa na pale. Kwa hiyo Yanga wameweza kukamilisha usajili wake wakiamini kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wataipigania klabu ya soka Yanga. Tunanukuu maneno ya afisa habari wa kikosi cha Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, ambapo aliweza kusema kwamba walipanga kumtambulisha mchezaji ambaye kwa upande mwingine anakuja Tanzania, si mgeni, lakini ni mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club. Yani simu ni mwenyeji ndani ya kikosi cha, ni mwenyeji Tanzania, lakini ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo hii ikidhihirisha kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa OKRAH Magic ambaye anakuja Tanzania kama mchezaji mpya wa Yanga, lakini ni mwenyeji tayari alishaipitia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment, taarifa za Augustine OKRAH Magic kusajiliwa na wapinzani wa Simba yani Yanga Sports Club. Kama mwanafamilia wa michezo, hili umelipokea vipi? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.